Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa KIBAKWE TV kwenye kipindi chako pendwa cha Ametekeleza Tuliomtuma. Leo niko na afisa habari wa jimbo la Kibakwe. Kubwa zaidi ambalo anaenda kulizungumzia ni kuhusiana na mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kibakwe ambaye ni Mheshimiwa George Boniface Simbachawene. Mambo vipi?
Mambo poa.
Naam, kwa niaba ya mtazamaji wetu ameshajua kwamba wewe ni afisa habari wa jimbo la Kibakwe. Tuambie kwa majina yako yote, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Baraka Sospeter Mwalko, ni afisa habari wa jimbo la Kibakwe kama ulivyosema. Lakini kimsingi hapa tumekuja kwenye kuzungumzia safari nzima ya Mheshimiwa Simbachawene katika jambo lake la kisiasa.
Ndio.
Tangu uchukuaji fomu hadi leo.
mpaka sasa Kwanza wana Kibakwe wakoje? Wajambo huko waliko?
Wana Kibakwe wapo hawajambo, wanakusalimia Kabisa, hawajambo.
Kabisa. Nimezipokea. We kama afisa habari wao, safari yake kuanzia pale ambapo alichukua fomu na mpaka hivi sasa ipoje?
Kiukweli kwanza nigusie kwenye kura za maoni. Kura za maoni Mheshimiwa Simbachawene alipata kura za maoni zaidi ya 8,448 ambayo ni sawa na asilimia 80. Ni mtu ambaye anakubalika katika jamii. Wana Kibakwe waambi kitu kuhusu Mheshimiwa Simbachawene. Ni watu ambao wanamuelewa na kumpenda sana.
Unafikiri kwa nini wanamuelewa?
Ni kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika jimbo la Kibakwe.
Kama yapi labda?
Tukisema elimu amegusa, tukisema afya amegusa, tukisema barabara amegusa, tukisema maji amegusa. Yaani tukisema hivi tunamaanisha kwamba amegusa kila sehemu, kila engo.
Kwa hiyo ukizungumzia Kibakwe kwa ujumla umemzungumzia Boniface Simbachawene.
Ni icon.
Kabisa. George Boniface Simbachawene ndiye mgombea wa nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kibakwe. Je, hana mpinzani?
Kimsingi mimi namsema Mheshimiwa Simbachawene peke yake, lakini kuhusu upinzani siwezi kusema kwa sababu hata mtu ambaye anashindana naye ni mtu ambaye hana nguvu. Japo hatuwezi kumbeza. Nchi yetu inaruhusu demokrasia. Sasa anapokuja kushindana mheshimiwa hatuwezi kumbeza, lakini zaidi zaidi sisi tumsemee Mheshimiwa Simbachawene kwa sababu ndio ametuleta hapa.
Ndiye ambaye ametuleta hapa, si ndio?
Ndio.
Kampeni anazindua lini?
Tarehe 6 ya mwezi wa 9 2025 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Na kimsingi muda ni kuanzia saa 2 pale pale tu mjini. Ukishafika pale mjini ndipo mjini center pale ndipo zinakufanyikia.
Kwa upande wa maandalizi yapoje?
Maandalizi yake yako vizuri. Yako vizuri, yako vizuri sana. Nikisema yako vizuri namaanisha kwamba asilimia 95. Inawezekana 5 kwa sababu hatujagusa kwa siku yenyewe husika, lakini 95 yako vizuri. Kwa upande wa hamasa kuko vizuri, hamasa iko ya kutosha kuanzia vijana hata wanachama wenyewe wakeleketwa na wananchi wa kawaida wasiokuwa na vyama. Kwa hiyo hamasa yake iko ya kutosha.
Ndio.
Ama jimbo letu la Kibakwe linabeba kata 18.
Kata 18, kwa hiyo wote watakutana sehemu moja kwa ajili ya uzinduzi.
Tutakutana sehemu moja. Ndio.
Na baada ya hapo itakuwaje? Mheshimiwa atakuwa anaenda kila kata ama inakuwaje?
Kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyo ni kwamba Mheshimiwa Simbachawene baada ya kufanya uzinduzi, zoezi sasa linalofuata ni kwenda kuzunguka katika vijiji. Tuchukulie mfano kwamba kata ina vijiji vitatu, basi anafanya mkutano kijiji cha kwanza, cha pili, anamalizia makao makuu. Kama ina vijiji vitano atakwenda kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha mpaka cha tano katika kata zote 18.
Kwako afisa habari ambaye umepata leo nafasi KIBAKWE TV, una kipi cha kuzungumza na wananchi?
Mimi niwaombe, tulivyo na desturi yetu sisi ya kumpenda Mheshimiwa Simbachawene, ndivyo ambavyo tunapaswa tujitokeze kwa wingi tukatiki kura za kishindo kwa haya mafiga yetu matatu. Kimsingi tunaamini kwamba itakwenda kutuletea maendeleo zaidi kuelekea 2030.
Naam, hatuna la ziada, tunakwambia KIBAKWE TV pamoja sana.